Maono yetu ni kwamba wana wa Israeli ukombozi wawe tofauti na makanisa yote Tanzania.
Ongeza makofi ya shangwe zaidi na zaidi.
Na hawezi kuwa tofauti kama umwelewi Mungu kupitia neno. Lazima umwelewe nani?
Mungu.
Mungu kupitia neno. Mtume agawe hizo, nifikia ameshaga, hujagawa bado? Yani hii ni chemsha bongo ya Jumapili. Sasa nimewaletea notes, sema amen. Chemsha bongo. Msomaji wetu hapa ni nani? Hello? Wewe binti yangu wa kweli nakugawia. Chemsha bongo ya Jumapili, sawa? Aya, hii chemsha bongo isome kama ilivyoandikwa. Wewe soma tu chap chap. Wengine umepata wote? Okay. Chemsha bongo. Mama yule mtu mzima mbona hujampa? Yule aliyependeza pale. Haleluya. Aya, soma haraka haraka, soma haraka haraka.
Kanisa au kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Ndio huu mfano mkubwa wa muhimu sana inayotumika katika Biblia kueleza uhusiano wa karibu na upendo na wa agano kati ya Yesu Kristo na wale wanaomwamini, yaani kanisa. Sasa twende tuangalie maandiko yafuatayo katika Biblia yanayofafanua ukweli huu. Waefeso 5:25 hadi 32. Huu ni mfano wa ndoa. Huu ndio mstari unaofafanua jambo hili kwa kina zaidi. Mtume Paulo anafananisha uhusiano wa mume na mke wa kibinadamu na ule wa Kristo na kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Waefeso 5:25. Paulo anahitimisha kwa kusema, siri hii ni kubwa, ila mimi nainena habari ya Kristo na kanisa. Waefeso 5:32. Ufunuo 19 mstari wa 7 hadi 9, harusi ya mwana-kondoo. Katika kitabu cha Ufunuo, mwisho wa nyakati unaonyesha kama sherehe kubwa ya harusi ambapo kanisa linajumuika rasmi na Yesu. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo inakuja na mkewe amejiweka tayari. Ufunuo 19:7. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 2, kuposwa kwa Kristo. Mtume Paulo anajiona kama mtu aliyeposwa katika kanisa, mume mmoja, yaani Yesu. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposa kwa mume mmoja, ili mniletee Kristo bikira safi. Maana ya mfano huu, upendo wa kujitoa. Kama mume anavyopaswa kulinda na kumpenda mke wake, Yesu alilipenda kanisa hata akautoa uhai wake msalabani. Uaminifu. Uhusiano wa mtume wa Mungu, uhusiano wa mtu na Mungu unapaswa kuwa na uaminifu mkuu, sawa ana uaminifu wa ndoa. Katika Agano la Kale, Israeli aliabudu sanamu. Mungu aliita hali hiyo ni uzinzi wa kiroho, kwa sababu walivunja agano lao. Umoja kama mume na mke wanavyokuwa mwili mmoja. Kanisa limeunganishwa na Kristo roho na kuwa kitu kimoja naye. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka ujipatie hizi notes, utamwona mtu mwingine hapo, unapiga tu photocopy, sawa? Umeelewa? Ni vizuri uwe na hii upate usome. Amen. Usome. Bwana Yesu asifiwe. Chemsha bongo ya leo.
Kwa nini Mungu aliruhusu Esther aolewe na mfalme Ahasuero? Si mnajua hiyo? Wanaosoma Biblia. Sasa kwa nini Mungu aliruhusu Esther? Esther ni mtu wa Mungu yatima. Ahasuero ni mataifa mfalme. Sasa kwa nini Mungu aliruhusu Esther aolewe na mfalme Ahasuero? Kuna anayeweza kujibu? Lakini nitafundisha. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliruhusu Esther aolewe na mfalme ili aweze kuokoa taifa la Israeli ambalo lilikuwa utumwani. Kwa sababu kupitia Malkia Esther wana wa Israeli waliweza kupata ukombozi kwa ajili ya mjomba wake Mordekai.
Pigie Yesu makofi. Hiyo ni sababu moja, haiko sababu moja, ziko sababu kadhaa, lakini hiyo ni mojawapo, kwamba Waziri Mkuu Haman alitaka kuangamiza Wayahudi wote kwa sababu tu Mordekai mjomba wake na Esther. Mordekai alikuwa bawabu, anasimama kwenye gate, alikuwa hamuinamii Haman waziri mkuu. Yaani waziri mkuu alikuwa anataka akipita pale kwenye gate alafu Mordekai ainame hivi. Sasa Mordekai akasema, mimi siwezi kumwabudu mwanadamu, mimi namwabudu Mungu peke yake, siinami wala nini. Hiyo akakwazika. Haman akafanya nini? Akakwazika, akawa na mpango wa kuangamiza Wayahudi wote. Hello? Hebu soma kitabu cha Esther 2:17 mpaka 18. Esther 2:17 mpaka 18.
Kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa 17 na 18. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote. Na
Mfalme akampenda nani?
Esther kuliko wanawake wote.
Yaani wakati ule, sitaki kusimulia hadithi zote toka mwanzo mpaka mwisho. Yaani ukisoma utagundua kwamba Biblia inasema mfalme aliandaa sherehe. Alipoandaa sherehe akataka akamwita mke wake Vashti, yani Malkia Vashti, aje mbele ya sherehe, akakataa. Ni utovu wa nidhamu wa hali ya nini? Sifa moja ya mwanamke aliyeolewa ni utii. Wamama mpo? Wamama mpo? Sifa moja ya mwanamke aliyeolewa ni nini? Ni nini? Ni nini? Labda kama nakuelekeza kwenye dhambi ndio unaweza kukataa. Lakini sifa moja, sasa huyu Vashti alimkatalia mfalme, alafu ilikuwa aibu kubwa sana kwa sababu mfalme ameandaa sherehe kubwa. Viongozi wa nchi wote wamekusanyika hapo, alafu anamtaka mke wake aje, yeye hataki. Kwa hiyo ikaamriwa kwamba Esther amini Vashti apewe talaka. Aha. Badala yake aoe mwanamke
Mwingine.
mwingine. Na taratibu ilikuwa mabikira wote wanawekwa kwenye ikulu, wanalishwa vyakula vinono wanone kwa muda wa miezi 12. Alafu yake inaandaliwa sherehe kubwa. Mfalme anakaa kwenye kiti chake cha enzi na fimbo ya dhahabu. Alafu wanapita hao mabikira wamefunga tu kanga, chuchu zinakuwa nje. Halo? Alafu yule ambaye anapendezwa na mfalme anamnyoshea kidole. Sasa ndio soma sasa hapo. Nafikiri nimepata mwanga kidogo. Soma sasa hapo.
Amina. Esther 2:17.
Aha.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
Aha. Yes. Umemaliza mstari wa 18?
Bado.
Aha.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Ashia tu hapo. Ashia hapo.
Amen.
Meelewa ilivyosomwa eh? Esther kwa sababu ya upako. Sasa sikiliza. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Naanza kama hivi kwamba Wewe unayeabudu Israeli ukombozi. Oh, hallelujah.
Amen.
Wewe unayeabudu kwenye madhabahu ya Israeli ukombozi, kitakachotokea unapata upako. Hebu sema upako.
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 Upako ambao utakuwa na kibali kwa mtu yeyote anayekuona.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele. Bado hujashangilia zaidi.
Yaani unakuwa na upako. Oh, hale. Chezea upako wewe. Upako huwezi kuchezea. Upako sio kitu cha kawaida.
Amina.
Unapata upako ambao unakuwa na kibali. Hebu sema kibali.
Kibali.
Kibali mbele ya mtu yeyote. Hata kwa maadui zako unakuwa na kibali. Kwa marafiki zako unakuwa na kibali. Kwenye familia yako unakuwa na kibali. Sehemu yote unakuwa na kibali. Kazini unakuwa na kibali. Sehemu yote unapoingia unakuwa na kibali. Ukifika wewe tu tayari watu wote wanachanganyikiwa kwa sababu una kibali.
Amen.
Sema amen. Hata kama kwenye ukoo wenu walikuwa hawakutambui, wataanza kukutambua.
Amen.
Wakati mwingine watakuchagua hata kuwa mwenyekiti wa ukoo. Hata kama wewe mwili wako ni mdogo, lakini kwa sababu ya upako. Hebu sema kwa sababu ya upako.
Kwa sababu ya upako.
Sababu ya upako.
Wale wa Masai wanasema because of the anointing. Amen.
Amen.
Because of what?
The anointing.
Anointing.
Because of the anointing. Kwa sababu ya upako unapata kibali. Raha si raha.
Raha.
Raha si raha.
Raha.
Pigia Yesu makofi, glory to God. Point ya pili. Sikiliza. Ukishapata upako, maana yake ni hii. Wewe hapa ulipo, hiyo nafasi yako ya kifamilia, ya kiuchumi, ya nini, sio ya kwako, imechukuliwa na watu. Nafasi yako ya kiofisi imechukuliwa na watu, imekaliwa na mtu. Maana yake nafasi ya Esther ilikuwa ni kuwa malkia, lakini ilikaliwa na Vashti. Kwa sababu ya upako ilibidi lazima Vashti aondoke. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa sababu ya upako ilibidi Vashti aondoke, Esther akakalia kiti chake cha kifalme.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Raha si raha.
Raha.
Nakwambia hivi, muda si mrefu baada ya upako, hebu sema baada ya upako,
Baada ya upako
Baada ya upako
nakwenda kukalia kiti changu
na kwenda kukalia
kwenda kalia kiti.
ambacho alikalia Vashti.
kiti changu ambacho amekalia Vashti.
Vashti amekalia kwenye uchumi wangu.
Vashti amekalia kwenye uchumi wangu.
Vashti amekalia kwenye familia yangu.
Vashti amekalia kwenye familia yangu.
Vashti amekalia kwenye ofisi yangu.
Vashti amekalia kwenye ofisi yangu.
Anakwenda Vashti, anakwenda kuachia nafasi yangu, anakwenda kukalia mimi.
Vashti anakwenda kuachia nafsi yangu.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya upako.
Amen.
Because of the anointing. Because of the anointing. Kwa sababu ya upako, Vashti lazima aondoke.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya upako, Vashti lazima aondoke. Oh, hallelujah.
Amen.
Kwa sababu ya upako, Vashti lazima aondoke ukakalie kiti chako.
Amen. Amen. Yes.
Kwa sababu ya upako, aliyetaka kunyang'anya mchumbako lazima aondoke, mchumbako uchukue wewe mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu ya upako, nyumba ndogo lazima iondoke.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya upako, waliokalia uchumi wako lazima waondoke, ukalie uchumi wako. Sema amen.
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 Lakini uhakikishe unadumu katika hii madhabahu kwa nidhamu zote.
Amen.
Sawa?
Amen.
Uhakikishe unadumu kwenye hii madhabahu. Wewe hujaelewa tu. Ungeelewa ni hivi, hata siku moja ukosi kwenye hii madhabahu.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekupangia mambo makubwa. Sasa kama hujaelewa, shauri yako. Shauri yako. Hebu soma, msomaji wangu, soma Yohana 1:46. No. Yes, Yohana 1:46. Yohana 1:46.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 46.
Yes.
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Nathanaeli akamwambia, laweza jambo jema kutoka wapi?
Nazareti.
Sikiliza, achia kwanza hapo. Yaani hivi, Nazareth ni sehemu ambayo Yesu alikuwa. Unajua Yesu, oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Naona raha, nashindwa hata kusema raha niliyo nayo mimi.
Ndiyo Yesu.
Yesu alivyotaka kuuawa na Herode, Mungu kupitia malaika akamwambia Yusufu mume wake na Mariamu, chukua mtoto na mama yake mkimbie mwende wapi? Misri. Alivyokufa
Herod.
Herodi, Mungu tena akamwambia adui aliyetaka kumchinja mtoto kafa. Halo?
Amen.
Adui waliotaka kuchinja familia yako wamekufa.
Amen. Shangilia kwa makofi na vigelegele.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi.
Haleluya.
Yes.
Mungu akamwambia Yusufu, adui aliyetaka kumchinja mtoto kafa.
Hallelujah.
Sasa achukua tena mtoto urudi. Ufanye nini?
Nirudi.
Urudi. Akabeba mtoto wake kurudi Israel. Lakini safari hii akaambiwa aliyechukua kiti cha Herode ni Herode mdogo. Herode sio jina, Herode ni cheo. Hebu sema ni cheo.
Ni cheo.
Ni cheo.
Sasa aliyechukua kiti cha ufalme ni mdogo wake na Herode aliyopita. Akamwambia sasa usirudi Bethlehem, usirudi huko, uende wapi? Nazareth. Hebu sema Nazareth.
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 Sasa Nazareti kalikuwa kamji ka umaskini kasiko ambako hakukuendelea. Yaani kakadharaulika. Sijui Arusha hapa kamji kanakodharaulika ndio wapi? Sijajua. Yaani panadharaulika. Na ndio maana hapa neno hili huyu anazungumza, anasema laweza jambo jema kutoka wapi?
Nazareti.
Nazareti. Kwa sababu hapa palidharaulika. Lakini mi leo nataka nikwambie, unapenda nikwambie?
Amen.
Amen.
Hata kama unatoka sehemu iliyodharaulika, lakini kwa sababu ya upako nakwambia utaheshimika tu.
Ongeza makofi yako.
Amen.
Baada ya upako wa madhabahu, hata kama kwenu wanakudharau, hata kama unapotoka wewe wanapadharau, lakini baada ya upako nakwambia watakuheshimu tu.
Amen.
Chapa
Amen.
Lazima
Amen.
makofi na
Amen.
kuheshimu.
vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu alisema laweza jambo jema kutoka Nazareth. Na kuambia hivi, pale unapopadharau, unapotoka wewe litatoka jambo jema.
Amen.
Maanake wewe ni jema.
Yes.
Wewe kwako ni jema. Wewe utakuwa ni jema.
Amen. Amen.
Watashangaa na nafsi zao ya kwamba jambo jema limetoka hapo kwenye kijiji chako, halijawahi kutokea. Wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio wa kwanza.
Amen.
Kwa sababu ya nini?
Amen. Upako.
Because of the anointing.
Yes.
Kwa sababu ya upako, hapo patatoka jambo jema, ndio wewe. Raha si raha.
Raha.
Amen.
Wanasema lawezaje jambo jema kutoka Nazareth, sehemu ya umaskini, sehemu iliyodharaulika? Baada ya upako hapo tena patakuwa sio sehemu ya umaskini, patakuwa sehemu ya matajiri. Na tajiri namba moja ni wewe.
Amen. Amina.
Ongeza makofi yako.
Tajiri namba moja ni wewe.
Amen.
Tajiri namba moja ni wewe.
Vigelegele.
Hebu sema tajiri namba moja ni mimi.
Amen. Tajiri namba moja ni mimi.
Chezea wewe.
Hapo sasa.
Wewe hapana chezea. Wewe ni tajiri namba moja kwa sababu ya upako.
Amen. Yes.
Usiache madhabahu hii ya ukweli, sema amen.
Amen.
Usiache madhabahu hii ya ukweli.
Amen.
Nabii, namuitaga nabii wangu wa ukweli.
Amen.
Sema amen.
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 Yaani mimi nakuhusia kama mzee.
Amina.
Sasa kama hutaki karagabao. Mimi nakuhusia kama mzee. Usiache hii madhabahu. Mtu asikudanganye. Halo?
Amen.
Mtu asifanye nini?
Asinidanganye
Wala usiwe na roho ya unafiki.
kabisa.
Unajua kuwa na roho ya unafiki? Ukija hapa, yani ukija hapa kanisani, mimi jamani, mimi napenda nabii, alafu kija nje hashindwe na alege.
Jamani.
He, wewe. Wewe. Hii ni roho ya unafiki. Na Mungu hapendi roho ya unafiki. Mnanielewa? Mnanielewa?
Amen.
Mungu hapendi nini?
Roho ya unafiki.
Hii roho ya unafiki hapendi. Hivi fikiria mume wako umpende kinafiki nafiki. Itakaa vizuri hiyo? Mumeo umpende nini?
Unafiki.
Itakuwa imekaa vizuri?
Hapana.
Mbele yake kama unasema mambo mazuri alafu ukiwa na akina mama wengine unamsema mumeo, yani wewe afadhali tu uachike wewe mwenyewe, sio kwamba kuache. Wewe uachike tu uondoke. Sawa? Huyo ni mume picha. Eh? Yaani unampenda kinafiki nafiki. Sasa ukiwa hapa, hebu sema nikiwa hapa.
Nikiwa hapa.
Nikiwa hapa.
Nambari moja, Nimpende nabii.
Nambari moja. Nimpende nabii.
Ambaye ni mkuu wa madhabahu.
Ambaye Ni mkuu wa madhabahu.
Alafu unaposema kumpenda nabii maana yake mama nabii hebu njoo. Njoo mama nabii. Simtajagi huyu, namtaja tu nabii. Lakini unaposema kumpenda nabii maana yake ni pamoja na mke wake.
Amen.
Yaani nabii na huyu ni mwili nini?
Mmoja.
Mmoja.
Au cheki mwenyewe alivyopendeza wewe.
Wewe
Ongeza makofi kwa mama.
Haleluya. Sasa kudhihirisha kweli unampenda nabii na mama nabii, leta maokoto hapa ya kueleweka.
Ongeza makofi na vigelegele.
Kipindi chako, simama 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 mara moja, afu lete maokoto, lete sadaka hapa kwa mama nabii kuonyesha kama wasioleta, najua kumbe kuna ambao hawapendi, wanapenda tu kinafiki mdomoni.
Yes.
Ehe, nataka leo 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 nione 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 wanaompenda mama nabii wataeleweka leo. Oh hallelujah. Raka shaka rabo bosindo ribaba basharabo rika kaka kaka. Alafu wote wataombewa, wanaotoa hapa wote nabii atawaombea kwamba kumbe wapo wanaompenda mke wangu namna hii.
Yes. Huyo ndo mama yetu. Cheupe wa nabii. Hallelujah.
Oh, raka saka raba baba shandori kaka sairabo rika kasarabo riaka kasakarabo riba baba bashakarabo.
Mama, mama.
Nakwambia sio wote wanampenda, yani ngumu sana.
Uwezo wa kukulipa sina.
Wengine ashindwe na ashindwe na ashindwe wala nini.
Taabu lininyonyesha. Namwomba Mungu akupe baraka.
Alafu mtunza pesa nataka uhesabu tujue shilingi ngapi.
Mama. Mama, mama, mama.
Mama yangu anaenda kakae pale alafu tuhesabu.
Uwezo wa kukulipa sina.
Mama yangu nenda tukakae pale. Hesabu. Oh hallelujah.
Kwa taabu ulinilea mimi.
Lazima mama nabii apate maokoto. Nani alisema asipate?
Namwomba Mungu akupe baraka.
Oh hallelujah. Oh, piga Yesu makofi, glory to God.
Mama. Amen.
Kwa hiyo ukisema unampenda nabii maana yake na mke wake. Umenielewa?
Amen.
Amen.
Hatumtaji yeye kwa sababu yeye sio kichwa.
Ndio.
Tunataja kichwa.
Yes.
Yeye sio kichwa.
Yeye ni kiwiliwili.
Tunataja nini?
Amen.
Hey, lakini maana yake na yeye.
Ndio.
Usimbague. Ukimbagua na kitu changu sijui kitakuja mwaka gani jamani, maskini wewe. Kile kiti cha mama nabii kinakuja mwaka gani? Eh? Haieleweki. Makubwa. Eh? Mbona hamnijibu? Kitakuja mwaka 2030. Tusimame. Tusimame. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninalicha jina lako lenye fahari na utisho. Baba, wanao wanapokwenda kutoa sadaka ya madhabahu ya neno, Mungu kapate kumbariki kila mmoja na kwenda kukutolea wewe. Baba, bariki kila jambo ambalo analifanya, bariki kila kazi njema ambayo anaifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu tumtolee Bwana sadaka.